Siri ni wanawake. La tu'min la ta'mananna almar'a fi sirri min alasrari, usimwamini mwanamke yeyote duniani kumpa siri. Hicho unachokiita siri usimwambie. Tafuta kitu kingine ambacho unajua hata akikisema hamna shida, hicho ndo umwambie, leo nina siri mke wangu, nataka nikwambie siri yangu. Unafahamu ili hata akisema ili awache akaseme tu, ili sio shida. Lakini kile unachojua siri usimwambie, usimwambie kabisa, kwa sababu maimamu wa kwenda kutangaza siri, wasioweza kuficha siri kati ya wanamume na wanawake, mwanamke ndiyo imamu asiyeweza kuficha siri. Na alhamdulillah, siku hizi zile siri zikifika mikononi mwa wanawake huwa hawaiti siri tena. Siku hizi wana lugha nyingi sana zinazuka mpaka tunashangaa. Siri yako akiijua mwanamke haiti siri, anaita ubuyu. Anasema leo nina ubuyu mwanamke. Na akienda kuitoa atamwambia mwanamke mwenzake, una kifua? Mimi leo nina ubuyu mtamu, nina ubuyu mtamu sana. Lakini kifua unacho? Ye kifua kakikosa, anaulizia kifua cha mwenzie. Na yule muulizwaji atasema naam, kifua ninacho. Haya, nipe huo ubuyu. Huo ubuyu unayogawanywa ndo siri yako. Siri yako inatoka. Na hapa namaliza hotuba hii kwa kuambia, hapa Dar es Salaam hivi karibuni, nyumba sihitaji wala mtu simtaji, lakinaha qissatun waqia, ni kisa kimetokea hapa hapa, na hiki mchukue kama mazingatio. Mtu mmoja ameishi na mke wake ala mada 20 sana, miaka 20 wako pamoja. Huyu mke hajui kazi ya mume wake, hajui mume wake afanya kazi gani, lakini walhamdulillah maisha yanakwenda mazuri tu, kwa sababu maisha mazuri ni mambo manne tu mpaka matano: al-aklu tayyib wa shurbu tayyib wa istirahatu aljasadiya bimaana an-naum wa istirahatu az-zawjiyya wala ufasiruha. Maisha mazuri ni mtu kula vizuri, na nyote mnajua. Maisha mazuri ni kupata kunywa vizuri, wote mnajua. Maisha mazuri ni kupata mahala pazuri pa kulala, kila mtu anajua. Na maisha mazuri ni kupata mapumziko safi ya ndoa, na hayo maisha mazuri. Ingawa haya ya mwisho yanaweza kuwa ndo mazuri kuliko ya huku mwanzo, yale mapumziko ya ndoa. Hayo ni maisha mazuri. Ndani maisha mazuri yanakwenda, lakini mwanamama hajui kazi ya mume wake. Siku moja hivi karibuni, yule bwana amekuja nyumbani, ana pesa, anazo pesa milioni 200, ameingia nazo kwa mkewe. Alipofika mke kashtuka, mume wangu, neema gani hii? Neema kubwa hii, lakini niambie umepata wapi? Ambia sikwambii, we tukae tuanze kutumia hapa, lengo ni pesa, sio zimetoka wapi. Ah, mume wangu nakupenda sana, wewe ndo roho yangu, wewe ndio pumzi yangu, wewe ndio nani wangu. Ana maneno swafi kabisa, maneno yale ni ndoano ili useme unachokificha. Amepewa maneno yale, mwisho alisema, sikiliza mke wangu, nitakwambia, lakini kufi anki hadha, ziwia ulimi, usimwambie mtu nitakachomwambia. Kazi yangu mimi ni jambazi, miaka yote 20 mie jambazi, na leo tushafanya kazi huko ya ujambazi, na hizi ndiyo pesa. Na humu tunamokaa ndani ya nyumba yetu, humu chumbani, kitandani, chini ya uvungu naficha bunduki. Mimi nina bunduki zangu huku chini naficha, ndo vitendea vangu kazi, lakini mama usimwambie mtu. Mambo haya yashafika kwenye serikali, ndo maana nayasema hapa. Msiwe humu ndani mko polisi mnanisubiri nikishuka, shekhe tueneshe huyo mtu. Mkiniambia siwaambii, na mimi naficha siri. Lakini saizi liko serikalini tayari. Ningekuwa nashuka mkaniuliza nisingewajibu, kwa sababu kumjibu mtu ni khiari. Hata ukikamatwa na polisi ukiamua hujibu kitu, hiyo ni haki yako kisheria. Polisi akikuhoji una haki ya kuamua sijibu, na umefanya haki kisheria. Kwa hiyo na mimi mngenihoji nisingewajibu. Nasema kwa kuwa tayari yako kwenye serikali mambo haya. Huyo bwana jambazi sasa hivi yuko Segerea gerezani. Akamwambia mkewe, huyu mkewe ana rafiki yake, na wanawake marafiki hawaiti marafiki, wanaita shoga. Rafiki yake mwanamke hamwiti rafiki yangu, sisi tu wanamume, lakini mwanamke huita shoga. Mwanamke, mwanamume ukimwita shoga mtapigana. Usijaribu kumwambia mtu shoga, hiyo ni vita, tena vita vikubwa mno.
Mwanamke wao kwa wao huitana shoga, na pengine sio tu wao kwa wao, hata mkeo ukifika nyumbani akwambia karibu shoga, ingia ndani, mkeo akikuita shoga utampa na talaka. Lakini mustalah wa wanawake juu ya rafiki wanaitana mashoga, na ni kauli maarufu kabisa. Anaye shoga yake Mwenge, huyu alioambiwa na mumewe jambazi ana rafiki yake Mwenge, shoga yake. Baada ya yule mume kutoka asubuhi na yule mama akaondoka, akaenda kwa shoga yake Mwenge. Alipofika akamuuliza, mwenzangu, leo nina ubuyu mtamu kuliko siku zote zilizopita, wasiwasi wangu una kifua? Leo nina ubuyu mtamu zaidi ya siku zote, kifua unacho? Naam, ninacho. Akamwambia sawa, usije ukamwambia mtu. Kumbe bana, mume wangu jambazi, miaka yote hii mume wangu jambazi mkubwa, na chini ya kitanda anaficha bunduki. Waislamu watukufu, huyu mwanamke wa Mwenge huyu mume wake polisi, huyu mwanamke wa kule Mwenge huyu shoga ana mume na mume wake askari. Haya, baada ya taarifa kufika usiku kwenye yale mapumziko niliyoyasema yale, huyu mama mapumziko yakamfurahisha, na muda wa kutoa siri za watu ni kwenye mapumziko ya furaha. Chungeni kwenye mapumziko ya furaha pale, mnaweza kutoa mpaka vya kuficha. Akaambia, mume wangu, kuna habari. Unamjua shoga yangu anokaa kule? Namjua. Yule mumewe jambazi, na mule mule wanamokaa wanaficha bunduki. Huyu mume akaambia, sawa, nimesikia, hamna neno, mke wangu, achana na mambo ya watu. Huyu polisi alipoamka kaenda kazini, akaenda toa habari kwa wenzake. Wakaja wakamkamata yule bwana, hivi ninavyosema yuko Segerea. Limemdhuru jambo gani? Adamu kitmani sirri, aliposhindwa kuficha siri yake mbaya kama hii. Ficheni siri zenu ili muwe salama, ficheni siri zenu ili mkae vizuri na wenzenu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda anil khulafai rashidin humati alislam Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali bin Abi Talib وستة الباقين والصحابة أجمعين والعلماء العاملين الراسخين في فنون المعارف واليقين وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين.